Baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa katika kata ya Mzimuni inayoundwa na mitaa minne iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam wamepongeza jitihada za diwani wa kata hiyo kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika kupunguza utoro kwa wanafunzi katika shule tatu zilizopo kwenye kata hiyo kwa kujenga uzio, lakini pia kusaidia walimu wa kujitolea katika masomo ya sayansi.
Wakizungumza na Channel 10 wakati wakielezea mafanikio ya miradi ya maendeleo ikiwemo ya elimu, afya pamoja na miundombinu ya barabara, wamesema katika kipindi kifupi hali ya maendeleo katika kata hiyo imepiga hatua kutokana na usimamizi uliotukuka.
Masala ya uzio, masala ya upungufu wa walimu, masala ya vifaa mbalimbali vya masomo, kuipandisha hadhi shule yetu ya Mzimuni kutoka katika mfumo wa Swahili medium kuwa katika mfumo wa English medium. Tumeona namna ambavyo akitumia rasilimali zake binafsi kuhakikisha kwamba anapunguza au anazitatua changamoto mbalimbali kwenye kata yetu hii ya Mzimuni.
Kwa sababu kulikuwa na mwingiliano baina watu wanaopita na watu wengine na hata wahuni katika eneo hilo. Kwa hiyo watoto wetu walikuwa wanapata changamoto mbalimbali katika eneo hilo. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Diwani alipambania hilo swala na tumejenga ukuta shule zote zetu tatu, Mzimuni msingi, Mzimuni sekondari na Mzimuni na Mikumi primary, wote wamepata kuwekewa katika ukuta. Kwa hiyo kwa sasa wanafunzi wetu wanasoma wakiwa salama na concentration yao iko kwa hali ya juu kwa sababu hamna mwingiliano na watu wengine.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Mzimuni Juma Laiton amesema shule hiyo ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uzio, madawati, walimu wa sayansi pamoja na matundu ya vyoo, lakini changamoto hiyo sasa imekwisha, huku diwani wa kata hiyo Manfred Lyoto akiwataka wananchi kushirikiana ili kumaliza au kupunguza changamoto zinazojitokeza.
Changamoto ambazo tulikuwa nakabiliwa hapa shuleni ilikuwa ni pamoja na upungufu wa walimu wa masomo ya science, lakini pia kwenye masuala ya miundombinu ikiwa ni pamoja na vyoo vya wanafunzi, lakini pamoja na madawati ya wanafunzi. Lakini kwa msaada wa Mheshimiwa Diwani Alfred Lyoto amejitahidi kushirikiana na shule hii bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba ametatua changamoto zilizokuwa zinatukabili.
Tunatambua mchango wa nchi yetu, tunatambua mchango wa mama, tunaweza kujitoa kwa hali na mali, na hii ni mwanzo tu hapa, lakini pia ikitokea fursa zingine ambazo zinahitajika nguvu kazi kwa vijana, hatuko nyuma katika hilo.
Tulikuwa tuna vyoo vichache, ila katusaidia tumepata vyoo vingi na vyenye matundu 34, na kwa sasa hatuna shida ya vyoo kwa sababu vyoo vipo na ni vingi.
Ninavyoongea pia nimeshafanya ukarabati wa madawati yaliyoharibika katika shule ya msingi Mikumi, shule ya msingi Mzimuni na sekondari Mzimuni. Tumegharimia zaidi ya milioni 1 na laki ngapi ili kuyatengeneza na kurudi, na bahati nzuri yote yamerudi kwenye fomu na tumeondoa kabisa upungufu wa madawati katika shule zetu tatu za serikali.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mmiliki wa shule za